Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuendelea kumshukuru sana Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa maono makubwa pamoja na kazi ngumu ambayo ilifanyika hapa, lakini kama kusingekuwa na ujasiri wa maamuzi hadi leo tungeendelea na changamoto za upatikanaji wa soko hapa. Lakini baada ya kuona na kumshauri, na yeye akasema kwa kweli hali hairidhishi, tuamue soko tuwape wenzetu wa vikosi waendelee kujenga. Ziara ya mwisho ambayo tumekuja hapa tulikuta mabadiliko, lakini leo ambao tumekuja tena tumekuta mabadiliko makubwa zaidi. Na mimi nashukuru mshauri elekeze ametupa assurance ya kuona kwamba kazi inaenda vizuri, lakini na hata kwa macho ukiangalia tofauti ipo kubwa sana kwa kipindi kile ambacho tumekuja, nadhani almost kipindi cha mwezi mmoja uliopita au chini ya hapo, lakini hatua ambayo wenzetu wanaendelea ni hatua nzuri, na hii ni ishara ya kwamba kazi inaendelea vizuri. Na mimi nataka niwape moyo mkandarasi wetu, tunaendelea kumshukuru kwa namna ambavyo wanaendelea kuchapa kazi. Kila tunapokuja kwenye eneo hili, kwa kweli sijai kushuhudia changamoto za aina yoyote. Kila wakati naambiwa kazi inaendelea vizuri, na ukiangalia mambo yanaenda vizuri. Niwaombe waendelee kukamilisha kazi hii kama ambavyo makubaliano yetu yapo, ili wananchi wa Jumbi na vitongoji vyake na wananchi wengine wote waweze kuona soko hili limekamilika na hatimaye liweze kutumika kwa makusudio ambayo yamekusudiwa. Mheshimiwa Rais ameamua kwa makusudi mazima kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wetu wanafanya kazi katika mazingira mazuri, na ndio maana ameamua kujenga masoko nchi nzima. Jumbi ni sehemu ya Zanzibar na ni sehemu ya maamuzi ambayo Mheshimiwa Rais ameelekeza hapa tujenge soko kubwa. Na mimi naamini kama ambao watakuwa wale ambao walikuwa wanapakumbuka Jumbi vizuri, leo wakija hapa hawatoamini kwamba hii ndio Jumbi ile ambayo tuliizoea. Hapa tuliposimama palikuwa ni pahala ukiangalia huwezi kufikiria kwamba kuna siku watu wataweza kusimama hapa, lakini waangalie majengo mazuri ambayo kwa kweli mwelekeo wake unaelekea kukamilika ndani ya siku chache zijazo.